Mtazamaji wa Simkwai TV, bila shaka uko vizuri kabisa, uko sawa bwana. Bado kelele zinaendelea kuelekea dabi ya Kariakoo, dabi ambayo itafanyika pale visiwani Zanzibar, mechi kubwa kabisa, Yanga Sports Club wakiwa wenyeji wa mchezo huo wakiwakaribisha Simba Sports Club kwenye uwanja wenyewe wanaoita Guantanamo Bay. Bwana, mambo yamekucha kweli kweli na shughuli ni nzito. Mimi ni Mesto Eliud na hii ni Simkwai TV. Nipo kwenye tawi la Yanga la Airport hapa Dodoma. Nipo na mashabiki wa klabu hiyo wenye tawi lao, lakini pia wenye timu yao ambayo wanaipenda kufa kupona. Kama unavyotazama nyuso zao zimejaa hasira kweli kweli, hawana huruma na mtu. Bwana, mko vizuri?
Ya, tuko vizuri.
Uko sawa bosi?
Tuko sawa. Tuko sawa.
Au kuna namna mnaogopa wanyama?
Ah, wakumuogopa nani? Hakuna kumuogopa. Sisi kuna kitu tunakitafuta. Maana sisi tu wamechekelea sisi tumeshindwa kuingia robo finali. Sisi tukasema hewala, tumenyamaza kimya. Tutaonyesha kama sisi tuna kiwango kidogo tumeshindwa kuingia au ni vipi.
Mambo yamekucha.
Kumekucha, twende tukutane Zanzibar, Amaan Complex, Guantanamo Bay. Pale chuo cha mafunzo.
Chuo cha mafunzo.
Sisi ni mabwana jela. Bwana jela halali mapema. Mfungwa ndo analala mapema. Bwana jela akipita kulala saa 12 wote ndani kulala. Mfungwa namba 200 ingia kwa sehemu yako. Kwa hiyo sisi ndo ni gereza letu.
Kumekucha.
Kumekucha.
Bwana, huyu ni katibu, naibu katibu wa tawi hili. Watu kufahamu kwa jina bwana.
Mimi naitwa Lei Ali Kajimbwa almaarufu Lei Yanga, ni naibu katibu wa tawi la Yanga ya Port Dodoma, na hapa sasa hivi niko safarini kuelekea mjini Zanzibar.
Kumekucha.
Kumekucha.
Safari na waka.
Zanzibar kuchele na kumekucha. Kwa hiyo nitakuwepo, niko Guantanamo Bay pale kutoa kuwa kama mkuu wa msimamizi mkuu wa gereza. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu kina Kisugu, kina Mandala, sijui kina nani, kina Muhindi wa Simba wajiandae. Na tunaomba, wamesema wenyewe watarudi na boti ya saa 6 na sisi tutarudi na boti ya saa 6. Kwa hiyo kwenye Azam saa 6 hiyo ya kesho kutakuwa kuna shughuli pevu. Nani ni nani, lakini sitabaki kuwa Yanga.
Mama atakuwa amekucha.
Wanapigwa mara ya 7.
Bwana, mara ya 7 itapigwa. Kwa majina watu wa kufahamu kabisa hapa kutoka Dodoma.
Mimi naitwa Cleophas Sambala, ni mwanachama wa tawi la Airport.
Mwanachama tawi la Airport. Umesikiliza tambo zake bwana, anasema awamu hii inakuwa mara ya 7 mfululizo mnawadunda mnyama.
Kwenye mpira tusijanganyane. Kwenye mpira ni uwekezaji. Ukiwekeza utapata kile ulichowekeza.
Kwa hiyo mmewazidi uwekezaji.
Hiyo iko wazi ndugu mtangazaji. Ukiwekeza utapata kile unachohitaji. Sasa hujawekeza, alafu unataka mambo ya bahati nasibu, yani mambo ya kubeti ya bahati nasibu hamna. Si mpira ni science. Mpira ni science.
Okay.
Kama mpira ni science, unakadiria, unafanya kila kitu chako, unapata matokeo yako unayoyataka.
Kwa kifupi kiongozi, yani kwa kifupi kiongozi, kwa kujazia kuendeleza kwamba Yanga tuko vizuri. Yanga tukifungwa labda tumefungwa bahati mbaya.
Okay.
Hamna timu ya kuifunga Yanga, pamoja ni mpira kweli, ni michezo dakika 90, lakini kwa Yanga kufungwa ni bahati mbaya.
Kwamba hata Simba huyu jamaa kazungumzia mambo ya uwekezaji kwamba kuna namna pengine mmewazidi kwenye uwekezaji, ndio hiyo ndio shida kubwa.
Yaani uwekezaji Yanga Simba tumewatupa mbali sana.
Wanamonye mnajisema.
Nasema vipi? Tumewatupa mbali sana. Tena sio Yanga, sio yani Simba peke yao. Yaani katika uwekezaji Afrika Mashariki sasa hivi hakuna timu kama Yanga, na ndio maana Yanga inafanya vizuri na itaendelea kufanya vizuri. Watapiga tu kelele, tumenunua wachezaji, tunanunua marefari, tunanunua mechi, lakini hiyo kitu Yanga kununua hatuwezi. Hatuwezi kumlipa mshahara mchezaji milioni 30 afu tuende ukamnunue refari kwa milioni 5. Ilikuwa ina haja gani ya kumnunua mchezaji milioni 30? Kwa sisi ni Yanga tuko vizuri na tutaendelea kuwa vizuri, na wapinzani wetu wajiandae na wajiandae kweli kweli, kwa sababu tulitoka draw goli moja na Namungo kwa penalti, wakasema Yanga tumeshuka kiwango, tukawaambiaje mdomo unawaponza. Masau Bwire akaingia pale akajita kwenye mfumo, akajaa kwenye mfumo. Dakika za mwisho Masau Bwire amekwambiaje, Yanga utaiona mbovu ukiwa hujakutana nayo, ila ukikutana na Yanga akakwambia wenzetu wale wanakimbia kama sungura, sijui kwa sababu wametoka kwenye klabu bingwa, sijui wamejifunza nini. Sisi tujua tunacheza mpira wa pasi ndogo ndogo tu ni hivi, lakini Yanga walikuwa wanakimbia kama sungura. Kwa hiyo Simba wana Israeli Mwenda kule, Simba wana Shomari Kapombe. Kumbuka Dube anatokea upande wa Shomari Kapombe.
Okelo anatokea upande kule kwa Mwenda. Hapa katikati huyu jamaa madai tumewazuga tu aumu ni mzima, watamuona kesho
Kwa Kibabage kule.
Kwa Kibabage. Pacome yuko pale ndani mbele. Hapa kuna huyu master wetu Msukuma mwenzetu
Depo.
Damaro.
Kuna Damaro Kamala.
Damaro Kamala, Mohamed Damaro Kamala. Mkata umeme pale katikati. Shughuli wanayo, wanasema tumempa Damaro Day.
Ngoja kwanza. Shikilia hapo.
Yes, okay.
Ninapozungumzia uwekezaji ni kwamba maana takwimu zinaongea. Mfano mchezaji wa dola 500,000, mshaelewa thamani yake dola 500,000 utaiona. Sasa wenzetu tatizo letu ni kwamba wanadanganya. Wabao kudanganya kitu kinakupa matokeo. Kwa sababu sisi kuna mtu mmoja anayeshughulika usajili, akwambia mchezaji dola 500, thamani ya dola 500 utaiona. Lakini sasa wenzetu wako wengi wengi, mchezaji atanunua dola 60, utasema mchezaji akanunua dola 300,000. Sasa wanadanganya. Sasa pale ndio hivyo, ni kama mzee wa kuiba mtihani, unaiba mtihani. Siku upewe mtihani ufanye lili, huwezi. Ndio hicho tunachoongelea kuhusu uwekezaji.
Kwamba wanazingua.
Mwekeza. Sisi tumempa mtu mmoja, tumemkabidhi jukumu kwamba jukumu hili tununuliwa dola 500,000, mchezaji dola 300,000, dola 400,000, wenyewe wako wengi. Sasa sijui katika kuchukua wachezaji wao wachezaji, watu wanasema Wanachukulia poa sana.
poa sana.
Unaambia mchezaji dola 500,000, lakini ukiangalia mchezaji wa dola 300,000 wanaosema yani hawalingani sana na Dodoma Jiji, yani hapa ndio tatizo linakuja hiyo. Takwimu huwa haziongopi. Takwimu haziongopi siku zote, ndio hicho tu ndugu yangu.
Bwana, lakini wakati wewe unazungumza kuhusiana na mambo ya namna gani vipi kuhusiana kina Dube na nani, wenyewe wanasema wana kina Oura sasa hivi wanakipiga kweli kweli na kina Chama katikati pale.
Yanga tuna beki ya timu ya taifa. Utambue hilo. Yanga tuna beki ya timu ya taifa ambayo wanaitegemea.
ya taifa,
Sawa? Kwa hiyo yani hao sijui kina nani Ahoua, sijui kina nani, yani pale ama yule Chama watamuona msaliti kesho. Kesho Jumapili Chama watamuona msaliti. Wataambia Chama kaja kutoa siri za Simba kwa hapa Yanga.
Kwamba ndo jasusi.
Kwamba atakuwa jasusi kama alivyokuwa Soa. Kwa hiyo watamuona jasusi kama
Subiri kwanza, kwamba Soa ni jasusi.
Sio sema jasusi, walimfukuza Dodoma, kwani hujui? Dodoma sikaondolewa kambini.
Kwa wakasema ni jasusi.
Wanasema jasusi. Sikaondolewa kambini. Juzi wanafanya maongezi ili acheze mechi ya kesho kutwa. Kwa sababu kamati ya masaa 72 tunawaambia na sisi tunasema ukweli. Watende haki kama wanavyotenda haki. Kitendo alichofanya ule mchezaji wao wa Simba Selemani kumpiga kiwiko mchezaji wa Dodoma Jiji kipo wazi, ni live. Kwa hiyo kamati ya masaa 72 tuna imani inatimia leo Jumamosi. Watoe maamuzi leo Jumamosi.
Wenyewe wanasema mbona muongelee kuhusu ya Baka?
Baka
Sema alimkunja mtu chini.
Baka yule kaanguka chini, kaanguka chini. Ile Baka alikuwa utani, alifuatwa ni hivi utani basi. Lakini yule Selemani Mwalimu kazamilia kabisa. Na tunategemea mchezaji mkubwa kama yule kashaota mapembe, yule alizamilia kabisa kumpiga yule kiwiko. Yaani kipo wazi kama alivyomfungia Baka katika mechi ya Yanga na Mbeya City. Sawa? Kama alivyomfungia Baka mechi ya Yanga Mbeya City. Basi nao masaa 72 yanatakiwa yatumike leo hii, yatoke majibu. Leo hii haki itendeke kwamba Selemani Mwalimu kesho haruhusiwi kucheza.
Leo inatokeaje? Bado kamati haijakaa.
Si masaa 72, kwani kamati haijakaa siku zote?
Haijakaa.
Masaa 72 yametimia leo.
Itakaa baada ya dabi.
Hakuna, natakiwa leo. Leo majibu yatoke leo. Leo natakiwa majibu yatoke.
Sio kwamba namna gani vipi, lazima usubiri dabi ishe.
Sisi kwa kikosi chetu cha Yanga tuangalie huyo Sele acheze, asicheze. Simwambia kuna gereza liko pale. Saa 12 watakiwa walale.
Guantanamo.
Saa 12 huyo Sele acheze asicheze, saa 12 wanatakiwa walale.
Hebu tuongee ukweli basi, angalia kikosi cha Simba sasa hivi cha msimu uliopita na mwaka huu, unaona ni sawa?
Wamefanya maboresho kidogo.
Hayawatishi maboresho.
Wamefanya maboresho kidogo, maboresho yao tumeona walivyocheza na Dodoma Jiji. Ndio maboresho yao tumeona walivyocheza na Dodoma Jiji kidogo, sio mbaya. Wanaweza hata nafasi ya tatu wakapata.
Mbona kwamba huwataki kabisa waende klabu bingwa msimu ujao?
Sio siwataki. Kuna watoto wako moto. Azam anaitaka nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza unajua anakaa nani? Nafasi ya kwanza unajua mwenyewe?
Anakaa Singida.
Anakaa Singida. Nafasi ya pili Azam anaitaka. Sasa labda Yanga nafasi ya kwanza ndio ya kwetu sisi.
Yanga atakuwa nafasi ya Nikajua Singida Black Stars.
Nafasi ya pili ndio Azam anaitaka. Sasa nafasi ya tatu wako wengi, kuna Dodoma Jiji, Kuna Singida, wote wanaitaka hiyo nafasi. Sasa inabidi ajiandae.
Kwa anaweza kakosa.
Sijui. Tuangalie kombe, sisi tuangalie ya kwetu kwanza.
Maingizo mapya yaliyoingia hapa sasa hivi, kuna mchezaji gani ambaye unamuona unamuogopa kabisa pale Yanga? Simba.
Simba mimi sina mchezaji namuogopa.
Na uhakika?
Sina mchezaji namuogopa. Mchezaji bora anacheza Yanga. Ukiona mchezaji anacheza Yanga ndio bora wewe. Mimi sina namuogopa mchezaji yoyote pale Simba.
Kwamba hata hawa akina Gay, akina Ura, akina Mpanzu
Wakacheze huko na kina nanilio, kina Namungo, Greenland huko ndio wakacheza nao huko.
Greenland.
Hao ndio level yao.
Wakati wanacheza na Dodoma, msemaji wa Dodoma Jiji alisema kwamba kuna mchezaji hata mmoja pale Simba anaweza kaanza kikosi cha kwanza Dodoma. Umeelewa? Kwa hiyo sasa yeye akaona kwamba kwa upande wenu nyie Yanga mnaona kuna mchezaji yote anaweza akaanza pale akitoka Simba kwenda Yanga.
Wachezaji wa timu gani?
Wa Simba.
Aanze wapi?
First 11 ya Yanga.
Aanze Yanga. Mwandishi hivi huko Tanzania huko wapi? Huko Tanzania hii kweli?
Nipo hapa hapa tena nipo Dodoma sasa hivi.
Mpira tunafuatilia. Wenyewe kila siku tatizo lao ni kwamba sisi tunachukua kichwa hichi kimoja cha maana. Wenyewe wanachukua mafungu yale wanaweka, tatizo ndo hapo.
Wanajaribu.
Ukichagua chagua kitu kimoja, toa bei mbaya. Usichague mafungu. Tatizo kwa kuchagua mafungu ndio kunako wakosti. Wachagua wachezaji mafungu.
Kwa kuongezea kwa maana hiyo watu wanatakiwa watoe pesa, mpira pesa, wala Al Ahly sijui Al Hilali sijui nani, kwa ajili ya pesa. Kama huna pesa huwezi kupata wachezaji wa magendo magendo. Mchezaji kama alivyosema mwenzangu ni hapa, mchezaji wa dola 500,000 inamwaga dola 500,000, haiendi kwa mtu kupepesa wala nini. Ndio maana unamuona engineer. Kwa mfano Okello alikuwa aje Simba, lakini wao wakasubiria kwamba mkataba wake uishe, lakini Yanga wakaingia kule, engineer akapanda ndege akatua kule, kamaliza shughuli. Wao wanasubiri mkataba huku uishe, washangaa Hamadi Yanga Afrika huyu hapo.
Mchawi hela.
Wewe mchawi hela. Kwa kama lazima waweke hela na waingie kwenye mfumo wa uwekezaji, lazima waweke hela.
Hela ya uhakika.
Hela uhakika, mpira ni pesa.
Umesema wanachukua watu wa mafungu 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 kama yapi?
Mafungu ina maana huwa kuna nyanya moja inauzwa hapa 200 nzuri kweli kweli. Na kuna nyanya za mafungu. Zile za mafungu unaweza kuambia bwana hii fungu shilingi ngapi? Shilingi 200. Alafu hii moja shilingi 200 ukachukua ufungu. Sasa zile ubora unakuwa tofauti, labda nyingine imeoza, Ndio hicho ninachokuambia.
Wanachukua beche.
Ndio hicho ninachokuambia.
Wale ambao wanasema beche ndio kama wanaonekana kwamba kuiamsha Simba sasa hivi.
Inakuwa ngumu sana. Inakuwa ngumu. Wajipange tu. Hizo hela ambao wananunua mafungu, chukua unatenga mfano hata kama dola, kama una dola 800, unachukua hata wachezaji wawili tu, dola 400 400 wanakupa kile kitu unachoona. Lakini mambo yanakaa sawa taratibu. Kwani Yanga si tumejenga taratibu? Sisi tumenyanyasika, tumejenga taratibu tukajua makosa yetu yapi, ni wapi na wapi. Na sisi tulikuwa tuna kundi la watu, tulikuwa tuna madalali kutafuta wachezaji. Tukaona hiyo kitu inatuangusha. Tulivyoifuta hiyo kitu tumeweka mtu mwamba moja engineer. Akichukua kitu hamna su dalali, hamna kimenyoka. Ndio mafanikio nayaona. Ama mafanikio hajaota tu hivi hivi.
Kumekucha. Bwana mtazamaji,
Shabiki wa Simba juzi anasema kwamba engineer tuonee huruma. Kama tumekukosea tunaomba tuonee huruma Engineer Hersi. Tunaomba japo tuachie ubingwa japo mara moja tu na si wana Simba tupate furaha. Lakini nakumbuka kumbukumbu ya msemaji wa zamani na msemaji wa Yanga Haji Manara aliwaambiaje? Simba hamtopata ubingwa mpaka 2030. Kwa hiyo yani hamna cha huruma wala hamna nini, mbwai ni mbwai. Nyie endeleeni kujipanga, sisi tunaendelea kuwanyoosha. Sisi tunachukua kitu, tunatia kitu. Mwakani ikifika dirisha dogo lingine tena tunatia mzigo mwingine. Hela inaongea.
Pesa inaongea.
GSM yupo na inshallah Mwenyezi Mungu tutawalika pale Jangwani, huenda Simba na Yanga tukacheza pale Jangwani. Sasa ndio itakuwa balaa.
Bwana, hao ni mashabiki wa klabu ya Yanga kutoka hapa mkoani Dodoma. Sasa kesho kuna mechi kubwa sana, mechi ya dabi ambayo Yanga ndio wenyeji wa mchezo huu. Kuna kipi ambacho mnakitarajia sana kwenye mchezo wa kesho?
Sisi tutarajia, tunaomba marefari wawepo fair, tucheze mpira kwa amani, mashabiki tuwepo fair. Najua Zanzibar uwanja ule huwa tunachanganyikana mashabiki, sio tofauti na Mkapa kwamba Simba wanakaa kule, Yanga wanakaa kule. Zanzibar mashabiki huwa tunachanganyikana. Kwa hiyo tuingie uwanjani kwa amani. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tuingie kwa amani, tucheze mechi kwa amani, atakayefungwa kafungwa, tutoke kwa amani. Mpira si uadui wala mpira si uhasama. Ile baada ya dakika 90 aloshinda ampe, aloshindwa ampe mwenzie muongela aloshinda. Kwa mimi, kwa imani yangu mimi pamoja wanasema bwana mpira ni dakika 90, lakini kwa imani yangu mimi yani naenda kuiona wiki pale inafika. Wiki pale Guantanamo.
Sio tano tena.
Wiki Tano tushazoea tu kupiga piga. Pale zinaenda wiki. Kuna Dube, Okelo,
Depo,
Bube. Ile mwenye rasa Bube ule. Kuna Bube pale. Kuna Depo. Kuna Kamara. I say nawaonea huruma.
Bana. Kwa hiyo
Watu wale daku mapema. Watu wale daku mapema. Yaani ukishamaliza kufuturu kula na daku mapema.
Saa 2.
Malizia na daku Mechi yani uje moja kwa moja, yani kutoka uwanjani wewe unakwenda kulala.
Uje moja kwa moja.
Ule daku mapema kabisa. Yaani unganisha futari na daku. Pita hivyo pamoja.
Wakati wenzenu kuwa na washaanza kutengeneza mazingira kwamba labda pengine kwa maandalizi ya namna ambavyo umeona waamuzi mara viwanja kama Yanga vile mnapendelewa hivi, ni kwamba wameanza kutafuta point ya kujitetea.
Yaani ni kwamba siku zote mtu ambao unamzidi lazima atatafuta sababu tu. Maana kipindi kile si unaona alikimbia kimbia alikimbia alikimbia, mwisho tukatafuta mpaka waamuzi yani taifa kaliingiza hasara kutafuta waamuzi kwa Messi. Kilichotokea si mlikiona? Kilichotokea kinajulikana. Alafu kitu kingine ambacho hujui ni kwamba Yanga bahati mbaya pointi zilikuwa hazijafika katika kuingia robo finali kombe la klabu bingwa. Majirani walicheka sana. Walicheka sana kati mashindano yayo na wenyewe walikuwa wanacheza. Sisi hatukujibu chochote. Hatukujibu chochote. Sasa kesho ndio tutatoa nyongo zetu. Mimi sina la kuongea lingine.
Hasira za ligi kuu za klabu bingwa mnazihamisha ligi kuu.
Ndio tutatoa nyongo hiyo kesho. Wenyewe walicheka, sisi pointi hazijatimia. Sio kama tumetolewa, wao ndio walitolewa katika klabu bingwa. Sisi pointi zilikuwa hazijatosha. Umeshaelewa? Zilikuwa hazijatosha pointi, ndio hivyo.
Wamesema hamjawahi kufuzu kwenye ligi robo finali ya ligi ya mabingwa.
Robo finali tumeshafuzu.
Mchezo wa
Tumeshafuzu.
South Africa, lakini awamu hii mmepotelea mbali.
Hapana. Amu hii Waarabu, Umoja wa Arabu ndio umeamua sisi toke. Umoja wa Arabu ndio umeamua.
Mnaoita wenye mpira wao.
Boy, Umoja wa Arabu wameamua. Ndio waliamua.
Kwa hiyo sasa kesho tutegemee nini? Ni ushindi moja kwa moja au kuna namna unasikilizia kwamba hujiamini?
Kesho mimi kesho sababu uko unakula pilau, kuna manyama, kuna makachumbari, kuna manini, ushindi utapatikana. Alafu mengine atakuwa marangi rangi, watu wa mjini wanaita marangi rangi, marangi rangi atakuwepo pia. Yale marangi rangi, si kapigwa dali, sisi kageuzwa, Pacome unamjua, akachukua hapa kawamishia hapa kauleta hapa. Yaani ndio marangi rangi.
Dube kapiga kakimbia kule mshale. Kapombe anakaa na hana hema tu kule. Ukipiga cross Mohamed Hussein Tshabalala akipiga cross tu ani Dube akiwa pepe goli kaliona hili.
Kwa zile goli tano mnawachia JKT Tanzania au mnaongeza?
Tushamaliza kwa JKT Tanzania. Nimesema wiki. Kesho Jumapili. Kwa tunaanza Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Wanakula wiki. Yaani unakwenda kanisani na maumivu yani.
Bwana, ni mashabiki wa klabu ya Yanga. Bwana, lakini kwa mlivyoona kuna namna mmejipanga mashabiki kutoka Dodoma mtaenda kwa pamoja?
Yeah, of course tulikuwa tumejipanga kwa pamoja lakini imeshindikana kutokana na mfungo wa mwezi wa Ramadhani, ila kuna baadhi ya mashabiki ambao kuna wengine wameshatangulia asubuhi na SGR, kuna wengine waondoka saa 8, kuna wengine waondoka saa 11. Mimi hapa naondoka saa 3 usiku. Tuko kama mashabiki 10 tunaondoka usiku saa 3 usiku. Asubuhi tunaondoka na boti asubuhi. Kwa hiyo mpaka Mungu akipenda saa 2:30 tutakuwa tuko Zanzibar inshallah kwenye maashi ya karafuu. Tunatulia. Unikumbushe nikuletee ubuyu wa Zanzibar.
Muhimu sana hiyo.
Unikumbushe.
Muhimu sana. Naona simu zinapigwa nyingi kweli kweli hapa. Ndo naratibu misafara.
Mimi ndio mratibu wa safari. Mkoa wa Dodoma ndo naratibu safari za kwenda kuelekea Zanzibar.
Wewe kuna mchezaji yote pale Simba ambaye unamuogopa?
Ase, kwa jinsi timu yangu ilivyo sina mchezaji yote ambaye namuogopa pale Simba. Hakuna, mimi naamini beki yangu. Naiamini beki yangu. Baka unamjua vizuri wewe? Unamuelewa vizuri Baka? Tshabalala unamuelewa vizuri? Tshabalala alikuwa anamzeesha kule kwao. Huko amekuja kwa mtoto mdogo miaka 18. Ni hatari. Kule alikuwa anamzeesha.
Anawaka kweli kweli.
Anawaka kweli kweli. Dickson Job. Si tuko vizuri. Yaani Yanga anatoka mtu Yaani unatoa bajaji inaingia bajaji.
anaingia mtu.
So utoe bajaji sijui uingize jamaa, hakuna. Yaani Yanga anatoka bajaji inaingia bajaji. Hawezi kutoa huyu kaingiza siku unaingiza baskeli. Simba sabu zao mwisho 4 tu, akiingia huyu akiingia huyu shughuli shaisha, wanahema. Lakini Yanga yani kuna watu umemwona Shehani juzi? Asole golikipa wao ajiangalie yule.
Awe makini.
Awe makini sana maana Shehani hata akapiga ni hapa na iumwa. Imo.
Bana, lakini tumemwona semaji wa Yanga ambaye amekuwa akiwasumbua sana Simba. Una lipi la kumwambia kama ndio ungemwona pale kama?
Ally Kamwe sio bangu, tena baki nayo. Ally Kamwe ana shida.
Yuko vizuri, anajiamini kwa sababu anashinda na wachezaji, anacheza na wachezaji, anafukula na wachezaji, anafutuna na wachezaji. Kwa hiyo zile tambo zake anazozitoa zile, yani kwamba wachezaji wanamhamasisha, bwana blaza, wewe unachoongea si hatukuangushi. Na ndio maana anachoongea Ally Kamwe, wachezaji hawamuangushi. Kwa hiyo yani kesho tuombe uzima, Mwenyezi Mungu ajalie afya njema, marefali Mwenyezi Mungu awagie afya njema, wawe fair. Lakini na imani tukicheza fair ndani ya dakika 90, kwanza nakuhakikishia sidhani kama mpaka tunaenda half time kama wale jamaa hawajakula goli tatu.
Hizo za haraka haraka.
Kama una beti we beti tu.
Alafu wameita Damaro Day.
Damaro Day, yes. Damaro Day, kizalendo kwanza. Uzalendo kwanza na hisi kitu kama hicho.
Yeah.
Damaro Day uzalendo kwanza. Kwa kesho Damaro kesho. Yeye kesho ndo anatakata pale.
Kumekucha.
Kumekucha.
Umemsema sana pale kati. Anatawala dimba.
Mimi sina cha kuongezea ila na waombea wachezaji wangu waamke kesho, wakiamka tu vizuri najua mambo yetu yatakwenda vizuri. Sina la zaidi.
Asante sana. Na hao ni mashabiki wa klabu ya Yanga, mtazamaji, kama ulivyowasikia tambo zao namna ambavyo wamejipanga kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa ligi kuu ya NBC ni Young Sports Club dhidi ya Simba Sports Club ambao watakutana hapo. Kumbuka hao ni wakongwe, mmoja 1935, mwingine 1936. Kwa hiyo ni mtu na kaka yake wanaenda kukutana kule visiwani Zanzibar kwenye uwanja wa New Amaan Complex, wenyewe wanaoita Guantanamo Bay. Mambo yatakuwa namna gani? Tutakuwa moja kwa moja kuhakikisha kwamba unapata habari mbalimbali kutoka hapo visiwani Zanzibar. Muda huu safari inaanza moja kwa moja kuelekea huko kwa ajili ya kuletea updates mbalimbali kuelekea mchezo huo, ni kuanzia dakika zote 90 mpaka unapata matokeo. Mimi ni Mesto Eliud, mambo ni mazuri kweli kweli.